A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Salawatullahi wasalamuhu amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wapenzi ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada rehma mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni ndugu yenu mwanafunzi mwenzenu ustazi wenu Sheikh Shafi Shomari Pango kutoka katika kisiwa cha Mafia, lakini kwa sasa nipo katika makazi katika jiji la Dar es Salaam. Ndugu zangu, leo nataka nizungumzie kadhia kidogo baada ya kuzungumza namna ya usafiri wetu wa Mafia. Nilipigiwa simu na watu wengi sana, wakiwemo viongozi wa Mafia, baadhi yao wakiniuliza kwamba huoni maendeleo yaliyofanyika katika kisiwa cha Mafia kwa kipindi ambacho chote serikali hii ipo madarakani, huoni mashule yanajengwa, huoni maendeleo ya wanafunzi kufaulu, huoni vitu vingi vinavyofanyika Mafia leo, mpaka huoni kuseme kwamba hakuna sababu, yani huoni kitu ambacho cha maendeleo Mafia. Cha kwanza nataka nitoe jawabu, mimi sijawahi kusema kwamba Mafia haina maendeleo. Mimi sijawahi kusema kwamba Mafia haina maendeleo. Nakubali kwamba Mafia ina maendeleo, mashule yanajengwa. Lakini kujengwa kwa shule, nataka niseme jambo ambalo jamii ifahamu. Kujengwa kwa mashule si Mafia peke yake, wala mtu asitudanganye eti kwamba Mafia peke yake ndio yamejengwa mashule. Toka utawala wa Mama Samia uanze kuingia madarakani, halmashauri zote za Tanzania mashule yanajengwa kwa wingi sana. Niseme toka mama aingie madarakani, halmashauri zote za nchi ya Tanzania maendeleo ya kujengwa shule yanajengwa sana. Na hilo sina budi kumsifia mama, sina budi kuwasifia viongozi wakubwa serikalini katika swala la kujenga majengo au maendeleo ya shule. Tumepiga hatua kubwa sana. Sasa isifike mahala ukatuambia kwamba ni Mafia. Hili ni jambo la kitaifa. Mama Samia anapambana, amepambana kuhakikisha mashule kila mahala yapo. Mama Samia tunamsifu kwamba amepambana, ukweli wa kupambana, wala kwa hilo hatushindwi kulisema. Tunalisema hadharani na tunatamka hadharani kwamba mama kwa maendeleo amepambana vibaya mno na kila halmashauri ina shule za kutosha. Nilichokuwa nasemea mimi, nasemea jambo ambalo la Mafia, la usafiri kwenda Mafia. Sizungumzii maendeleo yaliyoko ndani ya Mafia. Natambua baadhi ya maendeleo yapo, natambua tunakwenda vizuri, lakini shida kubwa iliyosahaulika ni usafiri kutoka Dar es Salaam kwenda katika kisiwa cha Mafia. Hiyo ndiyo tatizo langu kubwa ambalo mimi ninalo. Na nimetoa mifano Mafia hii toka aongoze Kimbau ndani ya miaka 25 tuna tatizo la usafiri halijamalizika. Alipokuja Bwana Buji ndani ya miaka 15 tuna tatizo la usafiri halijakamilika. Akaja Mbaraka ndani ya miaka 5 tuna tatizo la usafiri halijakamilika. Lakini akaingia Kipanga, anakwenda sasa kuendea mwaka wa 5 wa uchaguzi, bado tuna tatizo la usafiri halijakamilika. Achana na huko nyuma, njoo 25 ya Kimbau, njoo 15 ya Buji, njoo 5 ya Mbaraka, njoo 5 ya Kipanga, jumla unapata miaka 50 katika kisiwa cha Mafia. Tatizo la usafiri halijapata nani anaweza kulitatua? Ni jambo ambalo ndiyo mimi ninalolizungumza kwamba nimeona jana mkurugenzi au sijui nani anasema kiwanja kimoja cha mpira kitajengwa Mafia. Sasa kama kiwanja cha mpira kwa sababu ya AFCON kinajengwa Mafia, Kwa nini sasa usafiri usifanyiwe kazi ili kuwezesha watu kuenda huko wanapotaka? Kwa hiyo tunazungumzia viwanja wakati kuna kitu muhimu nyuma yake cha usafiri cha kuwafanya watu wafikie huko mnapokwenda kujenga kiwanja. Usafiri wa Mafia ni tatizo sana, ni tatizo kubwa. Na nina wasiwasi labda rais wetu mpendwa, msikivu wetu Mama Samia hajafikishiwa habari za kisiwa cha Mafia. Na wasiwasi inawezekana rais wetu mpendwa Mama Samia amefichwa kutokana na kisiwa chetu cha Mafia kwamba tuna matatizo ya usafiri. Tazameni wenzetu Pangani, tazameni wenzetu Tanga. Pangani leo kuna daraja linajengwa, njia ya Sadani inatengenezwa, inafika mahala mbunge anaondoa shilingi bungeni, anasema mimi sikubaliani nalo hilo mpaka nitakapopata 1 2 3. Lini mbunge wetu ulisema hayo maneno ya kusema kwamba na mimi naondoa hii shilingi, sikubaliani nalo mpaka nitakapopata mustakbali wa kisiwa chetu cha Mafia? Usafiri ukoje? Usafiri wa shida. Imefika mahala tunazungumza ndani ya wiki hakuna usafiri zaidi ya kupanda maboti ambayo si salama kwa maisha yetu. Lakini unapotazama Mafia nayo tufanye meli ipo, lakini bado tuna mashaka katika usafiri. Hata ikiwepo hiyo meli hatuna uhakika wa safari. Yaani unatoka hapa unakwenda Nyamisati, lakini haujui usafiri utasafiri saa ngapi. Leo tazama kule Kilindoni kwenyewe kule Mafia tuchukulie. Hiyo meli haina uhakika inatoka saa ngapi. Mara utasikia saa 7 ya usiku, mara utasikia saa 8 ya usiku, mara utasikia saa 9 ya usiku, mara unaambiwa saa 10. Mtu anatoka bweni anakuja kulala pale Kilindoni pale bandarini, mazingira mabovu, hayaridhishi, yani anasubiri usafiri, yani hana uhakika usafiri anasafiri saa ngapi. Lakini achana na hilo, njoo Nyamisati sasa. Unatoka Dar es Salaam ili uwahi kusafiri, unatakiwa Dar es Salaam utoke saa 9 za usiku au saa 10 za usiku ndio unakwenda Nyamisati kutafuta meli. Nyamisati mazingira yenyewe ya kufikia mabaya, unafika pale huna uhakika wa safari ni saa ngapi, saa 5, saa 6, saa 8, saa 9, huna uhakika wa hiyo safari. Kwa ndugu zangu, hili jambo limekuwa tight sana. Imefika mahala mpaka tunalisemea ni kushindwa kwa viongozi ambao wanatuongoza katika kisiwa cha Mafia. Mimi kama ningekuwa mbunge katika wilaya ya Mafia, haiwezekani jambo ambalo naliona watu wa Mafia wanalililia na ndiyo kero yao na ndiyo gumu kwao na wanahitaji litatuliwe, linamshinda Kimbau miaka 25 mimi nalitazama, linamshinda Buji miaka 15 mimi nalitazama, linamshinda Mbaraka Dau miaka 5 mimi nalitazama. Ningekuwa mimi ndio ningeingia madarakani, ningejumlisha miaka 45 ya wabunge wenzangu waliokaa wameshindwa ili tatizo. Mimi napambana, piga huu wagalagaza, naliweka jambo hili hadharani na nitapambana mpaka jambo hili likae sawa. Wewe ungetuongoza Mafia mpaka tungesema basi. Na yeyote atakayefikia Mafia sasa hivi akatuondolea kero ya miaka 50 ya kujitambua hii hatuna usafiri, bado tuna matatizo, ndiye anayetufaa kwamba anajali zile shida zetu. Shida zenu kwamba nyinyi mnapita na ndege, mnarudi na ndege, sisi tunaopita katika mameli, tunaopita katika ile bahari, hamtuonee huruma. Kwa hiyo mimi sijakataa maendeleo ya Mafia wala sijapinga maendeleo ya Mafia. Kero yangu ni usafiri wa watu wa Mafia, usafiri wa watu wa kisiwani Mafia. Tunataka mbunge ajitokeze hadharani atuambie tatizo la usafiri Mafia litamalizika lini. Yaani natamani kusikia kauli ya mbunge atuambie tatizo la usafiri Mafia limefikia wapi na linamalizika lini. Kuna mwaka fulani niliwahi kusikia kuna meli sijui inatengenezwa, sijui mpaka sasa hivi imefikia wapi. Nataka atutuambie. Akituambia na akitueleza kwamba mikakati ya usafiri wa Mafia kuna 1, 2, 3, 4, tukiridhika, mimi nitakuwa mstari wa mbele kabisa kusema sasa kiongozi anayetufaa ni huyu, kwa sababu ametatua Tatizo la miaka 50 nyuma amekwenda kulitatua, ni mkombozi wetu. Kuna nini Mafia? Wabunge mnafanya nini? Mnafanya maendeleo makubwa, lakini tunayafikiaje maendeleo bila kuwa na usafiri? Tunalala manjiani, hatujui tunafanyaje, uhakika wa safari hakuna, mara saa 7, mara saa 6, hatuelewi hata lile jambo ambalo tunalolifanya. Kivuko cha lisali 1.5, masaa 5 tunatumia. Tunakubali basi hayo masaa 5 tukae baharini kama vile msikiti bahari. Lakini swali la kujiuliza, usafiri unamalizika nini? Jitambue wewe kiongozi ambaye unaituongoza, lini tunamalizikiwa na habari ya usafiri wa Mafia? Hiyo ndiyo slogan yetu. Yaani hiko ndio kitu tutasimama nacho. Nitasimama kidete kulizungumzia habari ya Mafia mpaka itafika mahala tuone tumesimama vizuri, tuna usafiri wa kutosha. Mbona wenzetu wana usafiri wa kutosha huko kanda ya Ziwa? Mbona wana usafiri wa kutosha? Pangani wanajenga daraja kubwa, mbona limejengwa? Kitendo hiki cha masaa 3 4 tunakaa baharini ndani ya masaa kibao, usafiri wa kuungaunga. Mabwana, hapana, hapana, hapana. Ili jambo hatuwezi kuachana nalo, tutalisema. Aliyekasirika akasirike, lakini ukweli tutausema. Mimi sio mwanasiasa na wala sijui siasa. Mimi sitambui siasa wala sio mwanasiasa. Mimi nasimama na mtu ambaye atakayetuletea kututolea tatizo, akatuondolea kero ya Mafia ya usafiri. Mimi nitasimama naye, nitasema kwa kinywa changu, kwa sababu hiyo ndiyo kura, hiyo ndiyo jambo ambalo tunalolihitaji. Hatutaki pesa za mbunge za chakula, hatutaki sijui pesa za nini. Kila mtu Mungu kampa riziki yake. Shida yetu usafiri. Nitasimama nalo, nitaimba nalo mpaka mbunge utakapojitokeza na kutuambia lini Mafia usafiri unakuwa wa uhakika. Mwambie mama, zungumza na mama. Mimi nina wasiwasi mama hajafikishiwa hizi habari. Hawezi kutuacha Mafia tunalia kwa kilio kile, na ndio maana tunamlilia. Wewe mbunge una watu, una mawaziri wenzio unawafikia, inafika mahala una uwezo wa kukutana na mama. Tulilie kilio chetu, tuambie watu wa Mafia miaka 50 ya uongozi wa Mafia hakuna kilichotendeka. Niwaombe watu wa Mafia kwamba tushirikiane pamoja, tuhakikishe mbunge anatuambia lini kero ya usafiri itamalizika Mafia. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.